Nafasi kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, pamoja na uongozi wa soko hili kwa ujumla chini ya Mama Hawa Ghasia, kwa sababu soko hili sasa linakwenda vizuri katika hatua zake za ujenzi. Na sisi tunataka kuahidi ama kumwahidi mkandarasi kwamba tutaendelea kulipa haraka kadiri ambavyo resource ya fedha itakapokuwa ikipatikana. Lakini jambo la pili, nimepokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri yale yote yanayohusiana na masuala ya soko hili, lakini zaidi pamoja na masuala mengine yanayohusiana pale Kariakoo Auction Mart. Taratibu zote Mheshimiwa Waziri, wewe ni mwanasheria unafahamu vizuri, zote tuko katika hatua nzuri, na baada ya hapo tutakupa taarifa ili angalau uweze kuiona namna ambavyo tunashughulika nao watu hawa. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri, soko hili umeliona na kwamba linakwenda vizuri. Niwape tahadhari wananchi wote wale ambao wamekuwa wakikutana na matapeli huko na huko kwamba soko hili wamekwisha anza kulipishwa fedha au la. Soko hili hakuna hatua zozote mpaka sasa ambazo zimekwisha anzwa zinazohusiana na masuala ya ulipiaji wa vyumba hivi. Mara baada ya taratibu hizo zitakapokuwa tayari tutawapeni taarifa. Lakini zaidi mtakumbuka kwamba soko hili lilipokuwepo awali liliendeshwa kwa hasara sana. Watu wengi walikuwa wana mikataba. Moja ya masharti makubwa ya muhimu na ambayo mtu atakapoyavunja atakuwa ni kinyume kabisa kabisa cha sheria ni kuanza biashara kwenye soko hili bila kuwa na mkataba. Lakini na jambo jingine la msingi ni kwamba kodi iliyokuwepo awali lazima itajadiliwa upya ili kuweza kuwa katika viwango vya soko la sasa ambalo linalingana na soko na uwekezaji wa Kariakoo. Lakini na jambo jingine la muhimu sana, tumesema Mheshimiwa Rais pia alishaagiza kwamba soko hili lianze kufanya kazi masaa 24. Kwa mara baada ya kuanza utaratibu wa kufungua soko hili, tumekubaliana na wenzetu wa TANESCO kwamba mtaona kuna baadhi ya nyaya tunasema ni zile nyaya uchi, tunasema ni zile bare conductors, na tumekwisha peleka budget kwenye serikali kuu chini ya Mheshimiwa Waziri kuhakikisha kwamba tunatoa zile bare conductors, tunaweka zile insulated conductors ambazo zitakuwa pia rafiki katika masuala ya moto. Lakini zaidi pia kufunga smart switches ambazo zitakuwa zina communicate in case umeme umeweza kuleta hitilafu katika maeneo haya, ili angalau basi soko hili na maeneo mengine jirani yaweze kufanya makazi masaa 24. Na jambo jingine, ulinzi na usalama wa maeneo haya tunahakikisha Mheshimiwa Waziri, na tuna kikao muda sio mrefu cha wadau wote wa soko hili, kwa maana ya uongozi wa soko wenyewe pamoja na wafanyabiashara, vyombo vya dola, lakini zaidi pia pamoja na wenzetu wengine, ili kuweza ku accommodate au kuwa na sifa za kimataifa kama ambavyo leo tumeona mabasi ya kutoka Kongo, kutoka wapi yanaingia hapa saa 8 au saa 7 za usiku, basi waweze pia kuli access soko kwa muda huo huo wanaofika, pamoja na baadhi ya mabenki na yenyewe cooperate 24 hours. Kwa hayo ndio machache ambayo tunakusudia mkoa wa Dar es Salaam kama lango kuu la kibiashara na kama lango kuu pia kuelekea mataifa mengine kufanya kazi masaa 24, na sisi tunawaashua kwamba hali ya ulinzi na usalama kwenye maeneo haya itakuwa kiasi kikubwa. Na wale wote ambao wamezoea kuleta itilafu za kiusalama kwenye maeneo haya, tumejipanga vizuri pia ili kuhakikisha kwamba tunafunga mifumo ya CCTV katika baadhi ya maeneo ambayo tunaamini kabisa kwamba wahalifu kadhaa wanaweza kubainika ili kuendelea kuleta hali ya usalama kwenye maeneo haya. Na mwisho, mtu yeyote ambaye ataingia kwenye soko hili awe pia na sharti moja kubwa la kulitimiza, la kuwa mlipa kodi na si mkwepa kodi. Baadhi ya wananchi wengi wameendelea kama kuwa wanakwepa kwepa kodi wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali. Sasa kwenye eneo hili lazima kuwa balozi mzuri wa serikali kulipa kodi. Kwa hiyo mkwepa kodi soko hili si lake. Asanteni sana. Zungumza mwenyekiti wa soko hili kwamba wafanyabiashara wote kwanza, wale ambao kwa awali ni kama tulishaanza kuwaia kidogo, waliokuwepo awali ni kwamba watahakikiwa upya, ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wale wafanyabiashara wote ambao wanatarajia kuingia hapa wanapaswa pia kama nilivyosema kuendelea kwa mbalozi wazuri wa serikali na kuepuka masuala ya uchomaji wa masoko kama ambavyo Mheshimiwa Waziri tulikupa taarifa, miongoni mwa watu wachache walitaka pia hata kuchoma masoko mengine kwa interest zao. Lakini na mambo mengine tutaendelea kuyajadili kadiri siku zitakavyozidi kwenda.
Na hapo kwenye
Kwamba wafanyabiashara wanaweza kukutana na mabadiliko ya kikodi au kodi ya pango kwenye maeneo haya. Je, wafanyabiashara wana elimu hiyo? Wafanyabiashara wote wamekwishaanza kupata elimu hiyo, na nilishakuja hapa nikatangaza kwamba kuna mtu kuingia hapa bila mkataba, na the same ni kwamba uwekezaji huu jinsi ulivyo, basi tutakuwa ni watu wa ajabu sana kama tutasema frame ya hapa ni shilingi 100,000, kati Mwenge frame ni shilingi milioni 2, milioni 1, milioni 3. Kwa hiyo itakuwa ni kichekesho cha kutosha. Hapa tutarajie kwamba viwango hivi hata kodi zitakuwa kwenye kiwango hiki.
Nashukuru sana.